Sio naita hivyo, lakini pia iOS, eh?
iOS, eh?
Android.
Yes, iOS pamoja na Android, basi una uwezo wa kuipakua na kupata matukio yote. Si tumeelewana bwana? Ezekiel Kamwaga, kaimu ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya mabingwa wa Tanzania, msio mnasahau hili jambo.
Kamwaga, Mabingwa wa Tanzania.
Simba tumeamua kuwa klabu ya kwanza Tanzania kutumia fursa hii ya kihistoria kuweza kwenda katika dunia ambayo ipo. Leo tunazindua kitu kinaitwa Simba App. Simba App ni jukwaa la kidijitali ambalo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanachama na washabiki wa Simba wanapata taarifa wanazozitaka kwa wakati, taarifa sahihi na taarifa ambazo zinawafanya wazidi kuwa karibu na klabu yao. Uongozi wa Simba unafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu ya wanachama, klabu ya washabiki ambao wana kiu ya kupata taarifa kwa haraka, kwa wakati na zenye manufaa. Taarifa pia za klabu ni namna mojawapo ambao vilabu vinapata mapato. Kwa hiyo ukienda ukiangalia klabu kama Manchester United, ukienda klabu kama Barcelona, wote wana vitu vinaitwa Barcelona labda app, Manchester United app. Na sisi Simba kwa sababu hatutaki kubaki nyuma, Simba tumeamua kukimbia kwenda mbali zaidi na kuanzisha kitu ambacho hakijawahi kufanya klabu yote hapa Tanzania. Kila mwana Simba akiamua kulipa shilingi 2000 tu kwa mwezi kwenye hii Simba app, atakuwa ameisaidia klabu yake kusajili wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Simba, kufanya klabu iende vizuri. Fikiria tu shabiki wa Simba unayemfahamu yoyote yule, kila mmoja akaamua kutoa shilingi 2000 kwa mwezi. Inawezekana kuna watu wengine pengine washakuwa na app hizi, lakini sisi ndo timu ya kwanza ambao tutakuwa kwenye simu za Android. Kwa hiyo kama una Samsung, una Tecno, una kila kitu, lakini pia tuko kwenye iOS. Kwa hiyo kwenye iPhone pia watu wataweza kupata taarifa hizi za Simba kwa wakati na kila kitu. Inaanza leo hii kufikia majira ya saa 2 usiku kwa washabiki na wanachama wa Simba ambao watakuwa wamedownload app Simba app, wataambiwa Simba Day ni tarehe ngapi. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season, lakini siwaambii leo tutakwenda wapi hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba app tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana, watu wameona, tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine.
Eh? Wiki ijayo Simba inakwenda mahali pengine.
Ya Simba anakwenda pre-season sehemu nyingine, na kufika saa 2 tarehe ya Simba Day itafahamika.
E bwana, sawa sawa.
Ndio.
Nilikuwa natazama hapa katika Play Store, nimeingia hapa nikaandika Simba app, andika tu Simba app, ikaja hii Simba Sports Club, I mean Simba Sports Club official app.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tayari mpaka kufikia sasa wamesha download watu 50,000.
We
Watu 50,000 tayari wameshashusha. Kwa hiyo wewe ambaye utaingia sasa hivi utakuwa ni 50,000.
56.
Sasa utakuwa kwenye 50 plus maana yake.
Utakuwa kwenye 50,000 plus huko.
Nimekuelewa. Ongezea 51 hapo.
Eh bwana, sawa. Na moja.
Ndio.
Kusema 51 inakuwa 51,000.
Ndio.
Lakini 50 unawekaje hiyo? 50,000 alafu naongezeka mmoja.
50,000 na
Hapana, inakuwa 51,000.
51,000.
Tutarudi kwenye hesabu.
Hamsini elfu na
Hamsini elfu, hamsini
Na moja.
moja inakuwa
elfu na moja.
Bwana, 50,001.
50,001.
Umeelewa bwana?
Sawa. Daraja mengine Namungo nao wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa 21-22. Sasa tumsikie mratibu wa kikosi cha Namungo FC Ali Selemani.
Ya nasema usajili wetu wa Namungo FC tumekamilisha kwa 100%. Ni mambo madogo tu ambayo yamebakia ili kuweza kukamilisha kwa ufanisi zaidi. Swala la usajili liko vizuri, liko sawasawa kabisa.
Hiyo 100% hiyo ni kwa nani na nani?
Wachezaji wote watajulikana siku ambayo dirisha likishafungwa, tutajua nani na nani ambao wameingia ndani ya timu yetu.
Lakini tuthibitishie Obrey Chirwa deal done.
Mwenyezi Mungu ni mwema. Chirwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tumefanikiwa kunasa sehemu yake kwa Hakika zaidi nadhani siku ya Jumatatu kila kitu kitakuwa hadharani.
Abdulaziz Makame pia ambaye huyu amewahi kukipiga Yanga na vilabu vingine,
Kuwa na subira, Jumatatu mambo yote hadharani. Namungo FC itaweka wachezaji wake ambao wataipambania timu, wataipambania nembo kwa msimu huu wa ligi.
bila kusahau Mohamed Banka.
Nasema usiwe na pressure ndugu yangu Paul Kai.
Msimu wenu wa kwanza ulikuwa msimu bora bora sana. Msimu wa pili kwenye ligi kuu haujawa mzuri sana, lakini pia katika michuano ya kimataifa mkiliwakilisha taifa kwa kupambania taifa la Tanzania. Msimu huu tutarajie nini kutoka kwenu?
Ni kweli msimu ulioisha kwa kweli hatukuwa fanya vizuri, na hii ilichagiza sana ushiriki wetu wa mashindano ya kimataifa, kwa sababu ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kushiriki yale mashindano. Kwa hiyo tumepata changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza katika position nzuri ambayo imefanikiwa kwamba tumebaki ligi. Na nikuhakikishie tu Bwana Paul Kai, usajili wa mwaka ambao tumeufanya tumezingatia vitu vyote, tumezingatia ligi ya ndani, ili tumepata wachezaji bora ambao tunaamini kwamba watatufikisha katika michuano ya kimataifa msimu unaofuatia.
Ukisikia kujiwinda kimya kimya ndo hii bwana. Namungo bwana anajiwinda na msimu unakwenda kuanza. Obrey Chola Chirwa yuko kusini mwa Tanzania.
Yeah, ataenda kuongezea nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Ana experience kubwa kucheza kwenye hizi timu kubwa, kwa hiyo inawezekana akaenda pale akutana na vijana vidogo kama kina Ibrahim Mukoko akaongezea experience fulani hivi. Yupo yule Mgana
Steven Sey.
Steven Sey, ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza kufanya vizuri, na nafikiri tatizo kubwa la Namungo kwa msimu uliopita ni safu yao ya kujilinda kuliko kuanzia katikati kwenda mbele. Walikuwa na wachezaji wazuri sana kina Steven Zigamasabo wanaweza kutengeneza nafasi, Kikoti Kwizera, Steven Sey mwenyewe anaweza kufunga, Abedi Athumani ambaye ameelekea Kagera Sugar msimu uliopita alikuwa anafanya vizuri sana.
Kagera ndio.
Sehemu ambayo anatakiwa iangalie ni eneo lao la kujilinda, na hasa ukijua kwamba Steven Duo tayari ameondoka ameelekea Kagera Sugar, na Duo ndo alikuwa kusema, ukizungumzia center back namba 1 wa msimu uliopita kwa Namungo, alikuwa anamzungumzia Dua kwamba atacheza labda na Potters ama na Hamis Faki ama na Frank Magingi, lakini ulikuwa lazima umuone pale Steven Duo anakuwepo. Kwa hiyo kama anaondoka mchezaji wa aina hiyo, anahitaji replacement ya huyo mchezaji. Kwenye eneo la goalkeeping wamemuongeza David Kisu yule ambaye alikuwa Azam msimu uliopita. Kwa hiyo bado naamini Namungo anatakiwa aliangalie sana eneo lao la kujilinda.
Bana, sawa sawa, si moja kwa moja tunakwenda kukata wese. Yes, alafu tukirejea hapa tutakwenda kuingia katika lile anga la kimataifa ndani ya International Volley.
Safi yoga kumenoga.
Kaka mkule anajoa.
Wasafi yoga kumenoga.
Wasafi yoga kumenoga.
Wasafi yoga kumenoga.
Diamond anajoa.
Wasafi yoga kumenoga.
Bwana, hii ni Wasafi Jogging Arena kutoka katikati la jiji la Dar es Salaam. Ni mimi fullback mkata umeme nikidunda dunda kilomita 18 hii leo tunamaliza. Pembezoni mwangu nipo na members wa Wasafi Jogging, nao wana haya ya kujieleza.
Kwa majina naitwa Siaka.